Katika sayari hii tunayoishi, imefanikiwa kuwa na watu mbalimbali, huku kila mmoja akiwa na tabia yake. Kuna wengine waliojaliwa moyo wa upendo, moyo wa kuwathamini wengine, na wengine kujaliwa moyo wa kuheshimu wengine. Na huku binadamu wengine wakiendelea kujaliwa moyo wa kumjali kila mtu. Natumai kwamba hii ni neema, kwani kila mtu ana moyo wake. Natumai kila mmoja akimtanguliza Mungu kwa kila analolifanya, ni lazima Bwana Mungu wa majeshi ya mbinguni ataendelea kumpa moyo wa kuthamini na kuwajali wengine. Ninapenda tukumbushane kwamba jamii yeyote yenye upendo na inayo nia mamoja, pasipo kujali rika, ni lazima iwe na mafanikio makubwa sana. Kwani hata ile methali isemayo umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, inaendelea kudhihirisha kuwa yapaswa kunia mamoja kwa kupendana sisi kwa sisi, huku tukiendelea kuombeana mafanikio mema. Binafsi nikupongeze sana mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela, kwa moyo wako wa kipekee sana uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ebu tazama moyo wako wa kipekee unavyoendelea kuonyesha kwa wananchi wako kwa kumjali kila mtu bila kubagua kijana au mzee. Hivi unawaona vijana hawa wa tarafa ya Mamba Vunta walivyoamua kukulaki kwa shangwe mara tu walivyosikia ujio wako. Haya yote ni kwa sababu unaendelea kuwajali, huku wakiendelea kuifurahia barabara yao ya Hedaru Vunta Miamba ambayo kila kukicha wanasikia namna unavyoipambania kule bungeni. Kila nikiinua macho yangu na kutazama huu msafara, naendelea kujifunza mengi mama, kwani umeendelea kutenda makubwa ambayo yameendelea kuwapendeza vijana hawa na wananchi wote kwa ujumla. Ama kwa hakika unastahili sifa mama. Hongera sana kwako. Sina mengine zaidi ya kusema hongera mama. Mama Anne Kilango Malecela, kitendo cha kuamua kuwaita wazee na kuketi nao pamoja kwa ajili ya kushiriki chakula cha pamoja, huku ukiendelea kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili katika vijiji vyao ili kuendelea kutatua changamoto hizo, ni jambo la kihistoria sana. Ama kwa hakika unastahili sifa mama. Natumai kila mmoja amefurahi sana, kwani umeendelea kutimiza ule msemo usemao wazee ni hazina. Mungu akubariki sana, kwani umeendelea kuonyesha upendo kwa kila mtu. Natumai wewe utakuwa ni mfano wa kuigwa katika sayari hii.
Unavyokuwa na umri unawaza tofauti, unawakumbuka wazee, lakini unawakumbuka vijana sana. Na kwa sababu ulikuwa kijana, sasa umepita, unajua ulipokuwa kijana ulikuwa unafanyaje. Kwa hiyo unaona umuhimu wa vijana. Mimi mwenyewe nimejipangia kwamba nitaketi na wazee tarafa ya Mamba Vunta. Kimaliza nitaketi na wazee tarafa ya Gonji. Kimaliza ninakuja kuketi na wazee tarafa ya Ndungu. Kuna manufaa yake kwamba mimi nitazungumza, lakini na nyinyi mtazungumza. Na katika kuzungumza tutaweka taratibu kwamba kijiji hicho ndio kimezungumza. Hicho kijiji mtakuwa mmepanga mtu wenu azungumze. Hamwezi kuzungumza wote. Mko vijiji 20 hapa, tunategemea wataongea watu 20. Ili tuyaone hayo ya kuchukua, manake bado bunge la bajeti nafanya nini? Linaendelea. CCM oyee. Nimeuona huo umuhimu sana. Lakini si hilo tu, nikaona umuhimu wa kukaa karibu na nyie. Kwa sababu kwa mmoja mmoja, mzee mmoja mmoja, hiyo nafasi siipati.
Lakini kwa hivi leo nilivyosema kwamba nitaketi na wazee 20 kutoka kila kata, naweza nikapata 100. Umeona tuketi hapa tuseme Mama Samia oye.
Kusema ukweli, ujio wako umewafurahisha wengi sana, kwani ni mara chache kumpata mtu mwenye moyo kama wako. Hebu tazama wananchi hawa walivyofurahia ujio wako.
Nashukuru sana kwa mama kutuita sisi wazee wa kata hii ya Vunta pamoja na tarafa nzima kwenye chakula hichi cha jioni. Kwa kweli tumefurahia sana ujio wake, na haijawahi kutokea kukaa na wazee na kuongea na wazee mtu kama mheshimiwa mbunge. Tangu majimbo haya na wilaya hizi zimeanza, hatujawahi kuona kitu kama hichi. Kwa hiyo sisi sote kwa kweli tumefurahia ujio wake, na sisi kama wazee tumempa kero zetu ambazo ni za kimaendeleo katika maeneo yetu haya ya tarafa ya Mamba Vunta, hasa vituo vya afya, barabara, pamoja na mashule, ukosefu wa walimu, upungufu wa walimu, lakini pia hata vituo vyetu ambavyo ni zahanati, kukosekana kwa waganga. Haya yote ni mambo ambayo kwa kweli tulifurahia kukaa na kuzungumza na mama pamoja na kushiriki pamoja na yeye chakula cha jioni.
Sisi kama wazee wa Vunta tulifurahi sana. Hii haijawahi kutokea. Yaani tunamshukuru mama sana na Mungu ampe maisha marefu kwa ile aliyotufanyia kwa siku ya leo. Kwanza kabisa tunampongeza kabisa mama yetu kwa mambo mengi ambayo tufanyia katika kijiji chetu cha Vunta, na bado anaendelea kutufanyia. Yaani tunamshukuru alivyotupa mwaliko wa barua kuja kushiriki chakula cha pamoja. Tumekula vizuri, tumeshiba, tukaanza kuongea mambo yetu yanayohusu kijiji chetu pia na jimbo letu kwa ujumla. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mama. Tumeongea mambo ya mafanikio mama aliyotufanyia, barabara zetu, hospitali, shule, kila kitu kilizungumziwa. Na pia tulizungumzia na changamoto zetu ambazo bado zinaendelea kukabili. Kwa hiyo tunamuomba Mungu ampe huyu mama maisha marefu sana kwa mambo mengi aliyotufanyia. Yaani huyu ni mama wa kuigwa. Kweli mama ni mama, hakuna kama mama. Na hata kanga zimeandika asante mama, na mimi nasema asante mama, na Mungu akupe maisha marefu. Tunakuomba tena mama, usije ikawa ni mwisho. Utukumbuke tena kama ulivyofanya, na isiishie kwetu, kuna vijana, yani hata pia na wananchi wanahamu pia kukuona uzungumze nao. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana huko ulipo, endelea kutupigania sisi watu wa jimbo la Same Mashariki. Tunajua kuwa uko pamoja nasi na Mungu atakulinda, atakufunika na damu yake. Hakuna kibaya kitakachokupata kwa hayo yote uliyotufanyia.
Mama ni Kilango, upendo wako, ukarimu wako, ucheshi wako na kumjali kila mtu kunaendelea kuwasababisha wananchi hawa waendelee kukuombea dua njema kila kunapokucha. Hongera sana mheshimiwa, na mimi niendelee kusema Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza, uendelee kuwa na moyo huo huo huku ukimtanguliza Mungu. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante.